Chochote. Sasa nimeamua kurudi katika msingi wa ndoa. Huyu niliye naye Uzia nitaangamia pamoja naye, naamua kumwacha nimuone Bwana.
Amina.
Na Bwana ni mwingi wa rehema, ataturehemu sana. Kingine, zaka. Halo, zaka, sadaka.
Takatifu. Takatifu.
Zaka na sadaka ni takatifu, na yenyewe ni hivyo hivyo, watofautishe. Inaonekana mara moja kwa kila pato. Haleluya!
Amina.
Mengine yanabaki ni ya kwako. Kwa hiyo usiichanganye na matumizi ya kila siku. Mshahara wako ukipata, mrudishie Mungu kwanza. Mazao ukivuna wakulima, mrudishie Mungu kwanza. Nayo yanatoka katika aina tatu. Mazao au zaka inatoka kwa mifugo. Ukisoma kitabu kile cha mambo ya Walawi 27, mafungu yanayotoka zaka, tafadhali msomaji tusomee mafungu haya. 27 fungu la 30. Zaka ni takatifu.
Neno la Bwana limeandikwa, tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Naam. Fungu la kwanza, mazao yote ya nini? Mazao yote ya nchi. Karanga zina zaka na sadaka. Mihogo ndugu zangu ina zaka na sadaka. Kunde ina zaka na sadaka, na mazao kwa aina
Zake.
Kundi la pili lenye zaka, soma kifungu unaofuata
Fungu la 31.
32.
32 imeandikwa, tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Fungu la pili Bwana analotangaza ambapo kuna zaka na takatifu ni kundi gani? Kundi la wanyama, la mifugo kwa aina zake zote inayo zaka na zaka takatifu inayopaswa kuletwa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Fungu jingine katika kitabu kile cha Yoshua sura ile ya 6 na fungu la 19, niruhusu nisome, ambapo zaka ya Bwana inatoka na sadaka. Anasema fedha yote, nasoma Yoshua 6:19, fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma ni vitakatifu kwa nani?
Kwa Bwana.
Vitaletwa katika hazina ya nani?
Ya Bwana.
Ikiwa tuna watumishi wanaopokea kupitia mishahara, kuna wafanyabiashara wa madini wanaoishi kwa kuizungusha pesa, ndiyo pato lao kwa aina zake. Kuna zaka na sadaka ya Bwana, vitakatifu vya Bwana. Usipovileta unamweka Uzia kuwa Mungu wako, huwezi ukamwona Bwana mpaka Uzia afe, ndipo muone nani?
Bwana.
Maana unatumia vilivyo vitakatifu vya Bwana, na matokeo ya kutumia vitakatifu vya Bwana ni kupigwa kwa pigo la ukoma. Bwana aturehemu sana.
Amina.
Acha kuleta zaka ya fedha tu, jifunzeni vizuri. Mkulima hesabu matuta, sehemu ya 10, chimbisha huo hiyo mihogo, chimbisha, waambie mashemasi siku ya Sabato kabisa, andika kwenye bahasha yako, nina mihogo gunia 2 za zaka na nini. Watakapoziona wanaohesabu huku hawatazikatia risiti kwamba mihogo gunia 2. Watakachokifanya watasoma, wataona kwamba aha, huyo hapa ametoa mihogo. Jioni mashemasi watafika, na ninyi mjue wajibu wenu. Jamani, wakati tunakatia risiti tuliona wameandika gunia 2 za karanga, tumefika sasa. Miongozo yetu inatutaka kwamba wakifanya hivyo watachukua hizo, watauza kwa bei ya sokoni, halafu ndipo watakukatia ile risiti ikiwa imebadilishwa kuwa fedha ya zaka na nini.
Na sadaka.
Nawaambieni, kama tungemrudishia Mungu, na ndivyo tunapaswa tufanye kuanzia sasa, maana tumezuiliwa kumuona Bwana. Tuongoke tufanye hivyo, makanisa yatajengwa, utume utakwenda ikiwa tutajihusisha. Hata hivyo Bwana ametutaka tujihusishe. Haleluya!
Amina.
Kwa nini tumwache Uzia aendelee kutusumbua, kutuzuia utakatifu wa Bwana? Kitu kingine kinaitwa ushirika. Sikia vizuri, niliongea sana vizuri juu ya jambo hili jana. Ushirika mtakatifu, meza ya Bwana ni takatifu. Haleluya!
Na Bwana amewataka watu wote wanaoitwa kwa jina lake, anasema fanyeni hivyo kwa ukumbusho. Ukiona vitu hivyo na vyenyewe hivyo hivyo havionekani